Limelifuta katika daftari la usajili wa magazeti gazeti la Mawio kutokana na mwenendo wa uandishi wa gazeti hilo usioridhisha. Akitangaza uamuzi huo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema gazeti hilo limekuwa likiandika na kuchapisha habari zenye mwelekeo wa uchochezi na kuhatarisha amani, utulivu na usalama wa nchi.
Tanzania imeamua kulifuta kutoka katika daftari la usajili wa magazeti gazeti lijulikanalo kama Mawio. Amri ya kulifuta gazeti hilo imetolewa kwa tangazo la serikali namba 55. Tangazo hili limetolewa tarehe 15 Januari 2016. Uamuzi huo umetolewa kwa mujibu wa sheria ya magazeti sura namba 229 kifungu cha 25 mabano 1. Hatua hii pia inazuia gazeti la Mawio kuchapishwa katika njia nyingine yoyote, ikiwa ni pamoja na mitandao kwa maana ya online publication, kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura ya 306.
Kwa mujibu wa Waziri Nape, uamuzi huo wa serikali umechukuliwa baada ya msajili wa magazeti nchini kufanya juhudi kubwa za muda mrefu za kumtaka mhariri wa gazeti la Mawio kubadili aina ya uandishi wa habari na makala katika gazeti lake bila mafanikio yoyote.